Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kawaida yetu, watazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, tumejipangia utaratibu kila inapofika muda kama huu na kila siku kuendelea kutoa darasa na kutoa elimu kwa watu. Elimu ni kitu muhimu sana. Tunaposema elimu, watu wengi waliokuwa ni wajinga na bila kujua wao ni wajinga wanafikiri elimu ni kujua lugha fulani au kujua kusoma. Hiyo sio elimu. Taanzia hapo leo. Tunaposoma shule hizi za kawaida, hizi shule zetu za kisekula kwa system ya Tanzania, nataka watu wajue kwamba unaweza ukabaki kuwa mjinga na usijue kama ni mjinga, kumbe mjinga. Kwa sababu asili kubwa ya sisi Waislamu, baadhi 80% ni watu wajinga. Yaani huu ndio ukweli, utabaki hivyo na watu wakubali wasikubali. Hata system ya kusomeshwa Qur'ani bado tuna system ya usomeshaji wa kijinga, sio usomeshaji hasa unaotakiwa na aliotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Haiwezekani aingie akilini kwamba kila aliyemaliza form 6 au form 4 anaweza kawa mwalimu. Nataka watu wajue, nianze hapo, kwa sababu watu hujifanya wanajua tu kusema, lakini hawajui cha kufanya. Ni hatari, na hii ndio sababu nimefanya utafiti yakinifu. Wallahi mtanisamehe, jamii kubwa ya Kiislamu kila unapoikuta inakuwa nyuma ya wakati. Popote ukienda ni uongo tu, popote ukienda Waislamu wako nyuma ya wakati. Kisingizio kimekuwa kwamba Wakristo walitubagua, sijui Wakristo walisoma. Uongo. Kama ukisema wakati wa Nyerere na Waislamu walikuwemo, Rashid Mfaume Kawawa alikuwa ni Waislamu na watendaji wengine wa kiserikali walikuwa Waislamu. Kwa nini Waislamu hawakusoma? Na kama walisoma walisaidiaje dini yao? Ni kwamba ni uongo. Tatizo nitaanza hapa ili watu wajue nini tunachokisema. Ndugu zangu Waislamu, na haya maneno yana ukakasi, lazima, lazima tuelezane, tusitake kuwa tunadanganyana. Waislamu wengi hupenda kujipa mamlaka bila kujua mamlaka yale nitaendeshaje. Yeye mradi tu amepata na sehemu ya kukaa basi. Mfano, ukitembea humu mitaani Dar es Salaam hii, Magomeni, Kinondoni, Ilala, Tabora mjini, Arusha mjini, unakuta madrasa za Uswahilini ni nyingi sana. Yaani mtu tukaamua nyumba yake katengeneza uchochoro, akatengeneza madrasa. Hakuna mtu aliyempitia kumuuliza, bwana, unafundisha dini, unafundisha Qur'ani, una kiwango gani cha elimu? Sidhani hata kama serikali ingeacha kila aliyesoma afungue shule, sidhani kama hii nchi ingekuwa na watu wasomi. Watu wote wangekuwa ni wajinga tu. Sasa huo ndio mfumo tulionao Waislamu, kwamba kila mtu akijua kusoma Qur'ani anafungua sehemu tukauchochoro madrasa. Watoto wanaochukua wanawafundisha, mtoto anasoma kwake miaka 5, miaka 6, miaka 10, wallahi ukimpa msahafu mtoto hawezi kusoma. Miaka 5 mtoto bado yuko juzuama. Miaka 2 mtoto taarifa hajaimaliza. Sasa ukimuuliza shekhe, unafundisha vipi? Na huyo shekhe yeye ndio mtu wa kwanza kulalamika, kulia kwamba la, tunasomesha watoto lakini hatupewi chochote. Inawezekana wewe usomeshi watoto, unaimbisha watoto. Mtu anayesomesha dini watoto wakatambua dini kwa muda unaotakiwa, wallahi na hapa billahi tallahi, mtu huyo hawezi kuwa na njaa na wala hawezi kuwa maskini. Haiwezekani umtumikie Mungu, ufundishe maneno ya Mungu na ukawa maskini. Never. Naomba mnisamehe, mada ya leo ina ukakasi. Tukitaka tusitake ukakasi katika dini, lazima tuelezane ukweli. Tatizo ni kwamba walimu wengi wa madrasa hawakuandaliwa kufundisha dini na kiwango chao cha elimu hakijulikani. Walimu wao watafundisha watoto kiwango cha elimu gani haijulikani. Sasa hata shule tunazosoma mabwana, walimu wote mnaofundisha primary school wamekwenda teacher college, na ufaulu wao wa form 4 walivyomaliza wakaangalia wataalamu wa elimu, ufaulu huu, huyu tukimpeleka chuo hiki akasomea taaluma hii au akasomea somo hili la Kiswahili, somo la hesabu, somo la Kiingereza, somo la sayansi, somo la nini, yale masomo ya primary, ana uwezo wa kusomesha watoto.
Anakwenda teacher college, anapata diploma au certificate, anakuja shule, anapangiwa darasa la kufundisha na somo maalumu. Huyu ndio mwalimu, ana uwezo wa kujua mwanafunzi anataka nini kiwango hiki, nitumie njia gani ili mwanafunzi anielewe. Maneno hayo ukiyasema mtu anakuambia wewe unajua dini, unakashifu Qur'ani, unadharau walimu. Hatudharau walimu, tunaeleza kiukweli na kiuhalisia. Hata shule si kila aliyemaliza form 6 au form 4 anaweza kuwa mwalimu. Sasa mimi natoa ushauri wangu bure kwa wale wenye elimu ya juu ya dini thanawia, wenye elimu ya jamia, wenye certificate za dini, wangejikusanya wakapanga utaratibu. Wewe unataka kuwa mwalimu, umekwenda chuo cha ualimu wa dini, vingejengwa vyuo hivi ili hao walimu wanaosomesha watoto wakajikuta kwamba wanasomesha elimu na inakuwa elimu na nidhamu na uzito kama tulivyosoma mashule. Mtoto anatoka anajua kusoma Qur'ani, akijua tu Qur'ani basi mtu anakuambia huyu ana elimu, hebu katusalisha anasoma. Hoja si kila anayejua kusoma Qur'ani ana elimu. Qur'ani hii ukishilimu unaweza ukaisoma miezi 6 na ukajua kuisoma au mwaka, lakini bado hujakuwa na elimu. Jambo elimu ni jambo zito, ndugu zangu Waislamu. Sasa tatizo kubwa linaanzia hapa kwamba ile syllabus ya ufundishaji wa elimu yetu Waislamu bado ni mbovu, mbovu kabisa. Na ndio maana utakuta mtu anakuambia mimi nimesoma dini, anaongea Kiarabu vizuri, vitabu vya dini anasoma, Qur'ani anajua vizuri, tafsiri anajua, mpe msikiti unamshinda kuongoza. Wallahi billahi tallahi, maisha yake yanakuwa ni ya dhiki kabisa kabisa. Sasa mimi wanajiuliza hivi kweli mtu aliyesoma dini akaijua dini anakuwa anafundisha yuko ndani ya msikiti, alafu bado maisha yake yanakuwa kidhalili, anashindwa kupanga management kwamba riziki yake itokane na dini? Kwa sababu tufike sehemu tuseme ukweli, haiwezekani usome dini alafu uwe na kazi nyingine nje na dini. Huu ni uongo. Sasa watu majahili wanakuambia ndio mtume alifanya kazi. Mtume hajafanya kazi, alifanya kazi kabla hajakuwa mtume, hajapewa majukumu ya dini. Hata Abubakar Sadiq radhiallahu anhu alipokuwa amiri muminina wa waumini wa Kiislamu katika nchi ya Saudi Arabia, katika mji wa Madina, Abubakar Sadiq walimwambia maswahaba, basi wameshakuwa kiongozi wa dini, masuala ya biashara zako achana nazo, utakaa hapa ikulu ya Waislamu umtumikie Mungu, usimamie dini. Huyu ni msimamizi, ni kiongozi. Sasa leo hii Waislamu, kwa sababu elimu zetu tunapeana peana kienyeji kienyeji huku chini, tunapeana kienyeji kienyeji na hatuangalii kwamba je, huyu bwana anafundisha dini sawa, kiwango chake cha elimu kikoje, na ana uwezo wa kufundisha watoto wa kiwango gani, akifika kiwango gani asivuke hapo. Hatuangalii. Lakini hayo ukiyasema mtu anakuambia wewe wacha kabisa, huna nidhamu ya dini. Kundi la watu wajinga hilo. Lakini kwa mtu aliyekwenda shule, wallahi billahi tallahi atakubaliana na maneno yangu ninayozungumza. Elimu lazima iwe na kiwango na tujue tunatoa elimu ya kiwango gani. Mfano, tunapokuwa shule, tunapoanza darasa la kwanza mpaka kufika standard 7 tunasoma kwa lugha ya Kiswahili tu. Kwa Kenya, Uganda wanasoma kwa lugha ya Kiingereza. Tuchukulie lugha hiyo ya Kiingereza. Hivyo ndio kuniambia mtoto akimaliza darasa la 7 kwa Uganda au Kenya darasa la 8, huyu mtoto utamuita ni msomi kwa sababu tu anajua Kiingereza? Hawezi kuwa msomi. Hawezi kabisa kuwa msomi huyu. Huyu anajua kusoma tu na kuandika. Na ndio maana Tanzania tukaita jina elimu ya msingi. Yaani ni foundation. Sawa na unataka kujenga nyumba, unaandaa msingi chini. Kuweka msingi sio nyumba, hujajenga nyumba. Huyu mtoto anakwenda anasoma kuanzia form 1 mpaka form 4. Kwa Kenya akifika form 4, kwa sababu elimu yao wameibana, lakini inakuwa ni elimu kubwa na uzito sana. Akifika form 4 anaenda kuanza form 1, anaenda kuanza chuo kikuu Kenya na Malawi. Uganda na Tanzania mpaka ufike form 6. Tuchukulie elimu ya kwetu, ukifika form 6 au form 4 ya Kenya, bado wewe tuwezi kuita una elimu. Wewe si msomi.
Au tunaweza kuita wewe ndio unachungulia mlango wa elimu ambaye unataka ukachukue taaluma, kwa sababu hiyo ni elimu ya bila taaluma. Huwezi kumtisha mtu na elimu isiyokuwa na taaluma. Sasa ukianza kuchukua degree ndio jamii itasema yule ni msomi, lakini huwezi ukaitwa mwanachuoni. Sasa leo Tanzania hata kwenye dini imebaki mtu akiwa na certificate ya dini, akiwa na diploma, huyu mwanachuoni, huyu ulamaa. Sawa, mwanachuoni tunajua basic yake, alifaulu vipi kule chuoni. Na ndio maana unaweza kukuta unakwambia mwanachuoni, lakini maamuzi anatoa maamuzi ya ajabu. Mwanachuoni anasema uongo msikitini, mwanachuoni anaiba amana ya Waislamu, mwanachuoni mzinifu. Lakini kwa sababu hatuna uwezo wa kufikiri baadhi yetu Waislamu, tunaendelea kutetea uovu na uchafu na uozo kama huu. Mtanisamehe, ni lugha kali sana naizungumza na kwa kasi, lakini nalazimika tuitumie kwa sababu ili kujenga jamii jitambue lazima tutumie lugha kali. Mtanisamehe sana ndugu zangu Waislamu. Sasa dini inakwenda, tunasema tuna wasomi, tuna wasomi, kumbe tuna watu wanaojua kunukuu maneno mistari tu ya Kiarabu, lakini si wasomi. Msomi ana sifa zake, wallahi billahi. Mnaposema msomi ana sifa, mnaposema mwanachuoni huyu ulama, lazima awe na sifa. Sifa ya kwanza ya ulama, lazima anapokufa aache athari, kama kina Muhammad Ayubu, kina Muhammad Bakari wa Tanga wale, kina Sheikh Muhammad Nasoro, kina Sheikh Nuruddin Hussein, kina Sharifu Junaid, sawa, kina Sheikh Lamia. Wale ndio walikuwa na vioni maulama, wameacha vitabu na athari. Wallahi billahi, toka makuzi yao huwezi kusikia wale masheikh wamefumaniwa, huwezi kusikia masheikh kama wale wamedhulumu mtu, huwezi kusikia masheikh kama wale wanajipendekeza sehemu, huwezi kusikia masheikh kama wale wanaenda kuomba sadaka, huwezi kusikia masheikh kama wale wametukana mtu au wamedhulumu mtu au wamedhalilisha mtu. Huwezi kabisa kuwasikia. Na wangetaka kufa matajiri hawa wangekufa na wameacha athari ya vitabu. Hawa ndio wanachuoni wema, maulama, na Mungu awafanyie wepesi kwenye makaburi yao. Tunathibitisha kwa ndimi zetu na midomo yetu kwamba hawa walikuwa ni watu wema, na tuliowasahau wema wengine waliotangulia mbele ya haki, Mungu awasamehe na awafanyie wepesi makaburini mwako. Walikuwa watu wema, hata watu walisalimika kupitia ndimi zao. Ndimi zao watu hawakukimbilia vyeo, hawakufurahia vyeo. Walipopewa vyeo walisononeka, walisikia uchungu na maumivu kwamba tumepewa mzigo, tumepewa dhima. Leo hii mtu akipewa cheo anafurahi, akiondolewa anachukia. Cheo cha dini ukipewa unafurahi, ukiondolewa unachukia, wakati hakuna malipo, ni majukumu mazito. Tukikuuliza unafurahia cheo cha dini, hakina mshahara, hakina allowance, hakina pension kwamba ukistaafu utakupata marupurupu, hakuna. Unafurahia nini kama ufurahii kwenda kuiba mali za Waislamu? Unafurahia nini kama ufurahii wizi wa kwenda kuiba na kudokoa dokoa mali za Waislamu? Msikilize Mwenyezi Mungu, nitasoma aya kidogo hapa moja inshallah. Ninayo Qur'ani hapa, nitasoma hii aya ambayo aya hii ilishuka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume kumwambia Abdullah bin Mas'ud, alimwambia nisomee Qur'an. Wallahi billahi, Abdullah bin Mas'ud alikataa, akamwambia Mtume, nisomee wewe, isomee Qur'an, unaijua na imekushukia wewe, na wewe ndio mjuzi wa kitabu. Mtume alimwambia naona raha sana kusikia Qur'an inasomwa na mwingine. Abdullah bin Mas'ud alisoma Qur'an surati Nisa sura ya 4 aya 41, pale Mwenyezi Mungu anasema, basi itakuwaje tutakapoleta shahidi katika kila umma na tukakuleta wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwe shahidi juu ya huu umma. Wewe mtume utakapouleta mbele ya Mwenyezi Mungu usimame uwe shahidi juu ya huu umma. Siku hiyo wale waliokufuru na kumuasi mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Muhammad watatamani ardhi isawazishwe. Wale waliomuasi na kumkataa mtume, yani wale makafiri wasiokuwa Waislamu, siku hiyo watatamani ardhi isawazishwe kwa adhabu watakayopata. Thumma la yamutu fiha wala yahya.
Hakuna uhai wala hakuna umauti, ni adhabu juu ya adhabu. Kama huku ni mate, kwa Mungu ndio kichefuchefu. Sawa eh? Kama huku kuna adhabu, kwa Mungu ndio before. Kama huku kuna kifungo cha maisha duniani, kwa Mungu kipo. Sasa aya hii iliposhuka, wallahi billahi, mtume alilia kwa kuiogopa siku hii kwamba atasimamishwa yeye, atakuwa shahidi kwa umma. Ina maana anapewa majukumu mtume mbele ya Mola wake, na ni mtume aliyesamehewa dhambi zilizotangulia na zilizo nyuma yake, hajafanya maasi toka kazaliwa, ametakasika, hajazini, hajaiba. Wewe umezini mara ngapi? Umeiba mara ngapi? Fitina kumaliza mali za Waislamu mara ngapi? Mshirikina, mchawi, unazika mambuzi, makondoo kwa kutafuta vyeo vya misikitini na vyeo vya nje ya misikiti kwenye mataasisi ya dini ili uwe shekhe. Unatafuta ushehe kwa kuzika kondoo? Wewe si baladhuri tu.
Taja namba zako za simu.
Alafu namba zangu za simu, ndugu zangu watazamaji wa TikTok, ni 0756 36 19 06.
Watu wanahitaji namba za simu.
Narudia, kwa wale tuko live upande wa TikTok mnaweza mkauliza swali tutajibu. 0756 36 19 06. Sasa nirudi nimalizie sentence moja ambayo ni muhimu sana. Vitu vitatu Waislamu tusipoangalia vitatupeleka motoni. Nimefanya uchunguzi toka nimesilimu ni zaidi ya miaka 20 sasa nakwenda. Maana ni mtu mzima sasa nazeekea kwenye dini. Naomba mnisikilize. Kitendo cha kusema naacha imani ya Ukristo na kuja huku, ina maana nilikuwa nina maarifa makubwa kichwani. Nisingekuwa na maarifa nisingeweza kufanya hivyo. Sikuwa juha mimi, nilikuwa nina maarifa, Mungu alinipa maarifa. Naomba usipige simu, tuko live samani, subiri nimalize kipindi utanipigia inshallah. Samahani sana kaka. Nilikuwa nina akili timamu, ningekuwa juha nisingeweza kufanya utafiti nikamwona Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vya kale, katika Torati, katika Zaburi, katika Injili. Mfano katika Injili wapi? Ndani ya Bible, Injili kwa ndani ya Biblia. Yesu amemtabiri Muhammad. Yohana 17 mstari wa 6. Yesu alisema yafaa nini mimi niondoke duniani, lakini tazameni waje nabii nyuma yangu, naye nabii huyo akija kuja kwenu atakuja kuhakikisha ulimwengu mzima kwa habari ya haki, dhambi na hukumu. Nani aliyekuja kuhakikisha ulimwengu? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inaeleza sura 21 surati Anbiya aya 107. Mungu anasema hatukumleta Muhammad ila rehema kwa ulimwengu wote. Kwa Muhammad ni kwa ajili ya ulimwengu. Yesu hata Biblia yenyewe inakubali, Mathayo 15 mstari wa 24. Yesu anasema sikutumwa mimi Yesu ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Lakini Uislamu unatuambia Muhammad ndio nabii wa ulimwengu. Sura 21 aya 107. Sasa nilifanyaje upembuzi huu wote? Ukisoma Qur'ani sura 61 ya 6, Mungu anaeleza, alimwambia maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimkumbusha haya maneno. Haya maneno ni aliyemteremshia ni Yesu Kristo au Isa bin Maryam, ndio huyo huyo mmoja. Ikasema wakumbusha aliposema Nabii Isa mwana wa Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nimekuja kusadikisha yale yalikuwa kabla yangu ndani ya Torati na kutoa habari njema za mtume atakayekuja baada yangu, na jina la mtume huyu jina lake Ahmad au Muhammad, sio Yesu, sio Muhammad anayetabiriwa na Yesu. Sasa ningekuwa juu au kilaza, sishughulishi akili yangu. Naomba usipige simu, tupigie baada ya kipindi, tuko live. Mtu wa TikTok. Ningekuwa kilaza nisingeweza kufanya research ya hii. Imprimatur Bible, Jerusalem Bible, Jehovah Witness Bible, Encyclopedia, New Testament Bible, Imprimatur Bible, zote nimefanya research. Alafu wewe mtu wa kawaida kawaida unaniambia kwamba mimi bogus. No, haingii akilini. Najitambua na najua, na nimekaa na mashekhe waadilifu waliosoma dini na mtume wakamsoma wakamjua, na kabla hapo nilisoma na naendelea kusoma. Elimu haina mwisho. Sasa wewe baki na ujinga wako. Sasa vitu vitatu vitakavyotuangamiza Waislamu sana, na wallahi kama tukuacha vitatuumiza. Jambo la kwanza, uongo.
Na uongo si sifa ya mitume wala si sifa ya wacha Mungu. Na Mungu ameeleza, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli wenye kuthibitisha Uislamu wenu kwa vitendo. Sisi asilimia kubwa Waislamu waongo. Waongo. Leo nasema ukweli, waongo. Na ndio maana hatufanikishi mambo yetu. Mtu mmoja aliniuliza, Mwaipopo, mbona unapenda kusema sana? Mbona wahubiri wenzako wasemi? Watulia, mbona dai kile? Kwani wewe kwa akili yako nafikiri kila aliyekuja kuhubiri na amekuja kwa ajili ya Mungu? Hivi kwa akili yako wewe unafikiri kila anayehubiri dini amefuata kuhubiri ili apate thawabu? Wengi wahubiri wameingia, au labda tumeingia kutafuta riziki, kutafuta maisha. Baada ya kukwama mtu akaja huku. Baada ya kukwama huko sasa kafanya fanya riziki zake huko, amekwama akaja huko. Lakini wallahi mtu aliyekuja kuhubiri kwa ajili ya dini ya Allah lazima anapoona uovu wote aseme, anaumia kama walivyoumia mitume. Manabii walichinjwa kama kuku, akiwemo Yahya bin Zakaria kwa sababu ya haki. Wewe unasema uongo kwa kunusuru maisha yako. Sisemi ufanye vurugu, hapana. Nidhamu ni kitu kizuri, kuheshimu serikali, kuheshimu viongozi wa kinchi na viongozi wema waadilifu katika dini waheshimiwe, lakini waovu katika dini waelezwe. Jambo la pili litakalotuangamiza Waislamu ni unafiki. Baadhi ya Waislamu ni wanafiki sana, tunakaribia mpaka ukafiri. Na jambo la tatu litakalotuumiza Waislamu siku ya Kiyama ni husuda. Tuna husuda mbaya sana wallahi, na hili ndio nimeona linavunja hata maendeleo ya Waislamu. Mtu anachagua kwamba ukasema nani ndio ni mkubaliana nalo, kasema huyu, hapana, hapana. Anyway, nimalizie. Juzi nilizungumza pamoja, nikazungumzia kuhusu sukari, nikaeleza maji ni kitu muhimu kwa binadamu kunywa, mtu mwenye sukari na hata asiyekuwa na sukari ni kitu muhimu sana.